Swali bwana, mechi ilikuwaje kwanza?
Safi kabisa. Da, mechi ilikuwa ni nzuri kwa upande wangu. Pia nimepambana, nimeonyesha nilichokuwa nacho. Kama nilivyofuata maelekezo aliyonipa kocha, nimetimiza wajibu wangu fresh. Inshallah Mungu anijalie, nimeonyesha kiwango changu.
Nataka experience yako wakati unacheza winga wewe, fullback Kibwana anakukabia, maanake ni senior timu yule, ni mchezaji ambaye mkubwa, amecheza national team. Ulikuwa unajisikiaje Juma Popo?
Da, kwangu mimi najisikia furaha kubwa sana kutoka kujisikia kucheza naye pia. Ndio leo nacheza naye pia, kuna baadhi ya vitu kwa anaelekeza kama blaza, fresh nimefanya vikopi, nimeweza kufanikiwa katika maeneo yangu. Nimeweza kutimiza wajibu wangu kama mchezaji, ingawa sina pressure kubwa sana kwa sababu kwa ananiambia fanya hivi, fanya hivi, kwa nini natimiza wajibu wangu kama mchezaji, nimeweza kufanikiwa mchezo wangu wa leo.
Umewafurahisha wana Kibaha, ulisema utapambana kwa ajili yao na kweli umeibuka mchezaji bora wa mchezo kama huu, ndani kukiwa na wachezaji wakubwa. Unajisikiaje? Unazungumzia vipi bwana?
Da, mimi siwezi kuzungumza kitu kikubwa. Na hapa ongea sana blaza waliopambania mashabiki zangu, pia na watu walionizunguka na blaza zangu hapa, meneja yangu kwa sasa. Na hapa ongea sana nimepambania, mimi nimepambania, nimeonyesha nilichokuwa nacho kwamba hawezi kusema kwamba tumempromote tu mchezaji kwamba hana chochote. Nimeonyesha nilichokuwa nacho. Mungu ajalie fresh, inshallah nimeibuka kwa mchezaji bora. Shukrani.
Abdalla Sekeli, kicheko kwanza. Matunda anaanza kulipa mapema.
Mechi ya kwanza tu.
Kijana hajakuangusha.
Mimi niseme kweli, najua jinsi ya kuprava vipaji na engineer anaona kwamba labda ile mechi iliyofanyika Kibaha haikuwa ile mama, leo ameona mechi ya kwanza dakika 45 zimetosha kumtoa mchezaji bora wa mchezo. Kwa hiyo kwa kweli mimi kwangu ni furaha na
Unaweza kusema nyota njema inaonekana asubuhi.
ya wana Kibaha, madua wana Kibaha yanimeonyesha. Juma Popo anaweza kuwa bora, alikuwa bora kule, leo amekuwa bora hapa uwanja wa KMC. Kwetu ni furaha kwetu sana, kubwa sana. Yeah.
Hii inatoa maana gani sasa? Maanake baada ya kuonyesha performance nzuri, nini ambacho kinafuata?
Kinachofuata kijana wangu aende kuaminiwa, akaenda kuaminiwa kuna michezo inayofuatia atafanya vizuri na Yanga. Mimi nasema tu kiukweli, kwa jinsi ninavyo manage Juma na Yanga yetu tunavyoijua mimi, Juma atafanya vitu vikubwa sana zaidi ya hivi vilivyotokea. Kwa hiyo niendelee tu kuwaomba mashabiki wa Juma, mashabiki wa Kibaha, mashabiki wa Yanga waendelee kumsupport na kumpa support popote pale walipo Juma.
Ulikuwa unanibia siri kuelekea kwenye mchezo kama huu, akitoka mazoezini Sekeli Farm alikuwa kila siku unampa kuku kuhakikisha kwamba afya itengemae.
Yes. Baada ya kufahamiana na kumwambia Juma sasa hivi umeenda kwenye timu kubwa, unapaswa ubadilishe mlo, na tukasema sasa hivi kuanzia sasa hivi Sekeli Farm itafanya kila siku kuku wawili kwa ajili yake. Na kweli mnamuona hajachukua muda mrefu sana kutuonesha wana Kibaha, wana Yanga yeye ni nani. Au sema Juma?
Una neno gani la kumwambia engineer, kwa sababu ndio mtu ambaye alikupa fursa, lakini pia umeweza kuanza, makocha wamekubali uwezo wako, umeanza moja kwa moja. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia engineer Said, rais wa Young Africans?
Da, mimi ninachomwambia kwamba aniamini pia, na makocha pia wanazidi kuniamini kwa sababu mimi ndio mechi ya kwanza naanza. Ya kile jioni na timu kipata mechi ya pili nitaonyesha kikubwa zaidi ya hichi. Pia nitawaandalia vitu vikubwa zaidi ndio mimi nakuja. Sahihi.
Waonyeshe Kibaha medali yako. Waonyeshe pale Kibaha medali yako.
Hii medali ya Kibaha.
Zitakuja nyingi hizo.
Sahihi, zoja nyingi zaidi ya hii. Zinakuja. Sawa brother, inshallah.
Haina mwanangu.
Shukrani bro.